Hose ukora ibikomeye birengeye ibyiyumviro by'abana b'abantu. None kano kanya turi mu ngoro yawe, porogaramu yo kuri uyu munsi iratanguye. Turasabye ingabo z'abamarayika zimanuke, ubane natwe, utugirire neza, ibikorwa byose Mana bigende neza. Twanse Satani n'imigabo yiwe yose mu izina rya Yesu Kristo. Turanse ibibuza abantu bawe amahoro, ibituma abantu bawe basamara, ibituma abantu bawe biyumvira ibiri kure, ibyo byose turabyirukanye mu izina rya Yesu. Zamwe mu mbi zikurikiza abantu bawe turazirukanye mu izina rya Yesu. Abantu bawe bagira amahoro, abantu bawe bagira umunezero, abantu bawe bumve baguwe neza, akayaga kawe kabasange, ubuntu bwawe budusange, maze tunezererwe kuba hano. Urakoze kutugiriye neza, icubahiro n'icawe ibihe byose, ni mu izina ryawe rya Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Haleluya shengero. Kandi kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu Kristo. Shima Imana kugeza uno munsi.
Namshukuru Mungu amenifikisha siku ya leo,
Shima Imana kandi namwe yabashoboje ikabageza uno munsi.
na nawashukuru pia nanyi ambaye Mungu amewafikisha leo na kuwaona.
Amena. Imana ishimwe ko yatwemereye tukaza mu ngoro yayo uno munsi.
Mungu asifiwe kwa sababu ametukubalia tukawepo hekaluni mwake.
Ihabwe icubahiro. Amena.
Amen.
Ndashimiye n'abampaye uno mwanya
Na ninawashukuru wale ambao wamenipa muda huu ili nisimamie programu ya leo, na Mungu wa mbinguni awabariki.
kugira ngo mpagarare gahunda y'uno munsi. Namwe Imana ibahezagire. Tudatevye twagira tuduze ibendera,
Tunataka tukapandishe bendera,
twereke Imana ko twahageze.
tumuonyeshe Mungu ya kwamba tuko hapa,
N'indirimbo yo mu Kirundi 186,
tukiimba nyimbo kwa lugha ya Kirundi namba 186
mu Giswahili turaririmba 168.
na kwa Kiswahili tutaimba namba 168.
Kaze mudufashe.
Karibu mtusaidie waimbaji.
168.
168.
Evangelista turongore kuri iyo ndirimbo.
Nina ushirika na furaha kubwa na
Amen. Yesu ashimwe. Ubu ni ubutumwa tubanje kumva mu ndirimbo ngo Yesu niwe nkiza yacu, kandi muri Yesu hari umunezero, hari byose. Amena, amena.
Furaha kwa wote. Amen. Amen.
Turabandanya kumva ubutumwa mu ndirimbo.
Tunaendelea na kusikia mahubiri kupitia nyimbo.
Abana bato baraduha indirimbo imwe.
Watoto na wimbo moja,
Korali Himbaza iraduha indirimbo imwe.
Himbaza wimbo moja,
Mashahidi wa Yesu indirimbo zibiri.
Mashahidi wa Yesu na nyimbo mbili.
Kazi.
Karibu.
Amen. Dunia, dunia, dunia
imelemewa dhambi, ndugu achana nayo, usiangamie. Imelemewa dhambi, ndugu achana nayo, usiangamie. Usipoteze bure uokovu wako, ndugu
Haleluya. Haleluya shengero. Mu nzu y'Imana ni heza. Amena.
Bwana ni pazuri.
Urabona ko bimeze neza.
Naona iko sawa.
Ndizeye ko umwe wese yagize icyo atora,
Kila mmoja amekuwa chukua neno.
keretse uwasamaye wenyine.
Kila yule amezubara.
Amena. Amena. Tugumize ibitekerezo hano
Turudishe mawazo hapa
kugira ngo ntihagire ibiducika. Amena.
ili tusije kutorokwa.
Tugeze mu mwanya wo kuramukanya.
Tunafika muda wa kusalimiana.
Reka turamutse mwarimu Jonasi
Tumwombe atusalimie Mwalimu Jonas
hamwe n'umutambukanyi we baturamutse.
na mkewe watusalimie.
Imana ishimwe. Haleluya, shengero ry'Imana. Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahezagire.
Amen. Amen. Amen.
Tugire gute?
Musayangane muri Yesu Kristo.
Ni umusayangane muri Yesu Kristo.
Amen.
Tubasabe mu twakirira abasigaye.
Tuwaombe mpokee wengine.
Imana ishimwe.
Amen.
Indwi iheze twahagurukije itimu ya Pastor Jean Paul.
Wiki iliyopita tulisimamisha nyumba ya Pastor Jean Paul.
Uno munsi ngo duhagurutse. Yeah, duhagurutse itimu ya Pastor David.
Leo tunasimamisha familia ya David.
Imana ishimwe cyane. Reka dusabe Pastor David n'abiwe bahaguruke, kumbure nabo bamanze badutere haleluya, hanyuma ce tubakire.
Nao watupigie haleluya, tuwapokee.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tuzi ibiganza, tuzi ibiganza, korora ukuboko turamukanye mu izina rya Yesu Kristo.
Amen. Simamisha mkono, tusimame tusalimiane ndani ya Yesu Kristo.
Amahoro y'Imana n'abane natwe twese.
Amani ya Bwana iishi ndani yetu wote.
Imana ibahe umugisha.
Amen.
Nagirente ubu nawe nagirente,
Amen.
bose hamwe nibagirente.
Musayangane muri Yesu Kristo.
Amena. Imana ibahezagire. Cyo koresha uyu mwanya.
Ngomba ndawukoreshe ku ikorasi imwe tuzoba duhejeje.
Tumikia
Haguruka, haguruka.
tunaitumia kwa korasi moja na tutakusha tumemaliza.
Tugomba turirimbe wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Msimame. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oya, rindire, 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 rindire. Nariko ndahijwi bariya bagabo.
Subiri. Nilikuwa napatia sauti hao wapiga vyombo.
Wa milele, wa milele. Rero ngomba batubwire ko amazi yose dukoma amashyi tubigire neza.
Na nyinyi mapige makofi tuende sawa.
Twende twese n'amashi. Winyuganze, winyuganze, utambire Imana.
Chezee Mungu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani we? Oh, ririmba, bivuge, bivuge. Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani we?
Mungu ametutendea vema.
Neza. Abakozi duzi ibiganza, ishengero duzi ibiganza, abacuranzi duzi ibiganza.
Watumishi, mikono juu, piga vyombo mikono juu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Turahejeje.
Basi tunamaliza kusalimia.
Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe.
Mungu apewe sifa.
Reka tuje mu mwanya wo guhimbaza Imana.
Tunaingia muda wa kumwimbia Mungu.
Kikundi cha sifa na kuabudu.
Worship. Karibu
Hama tubandanye dutangira n'Imana.
na tumtolee Mungu.
Abandi tubakomera amashi.
Wengine tuwapigie makofi.
Uyu munsi ntihakanye cyane, dukoma amashi.
Leo hakuna baridi.
Amena.
Haleluya. Imana ni nziza ibihe byose.
Ibihe byose Imana ni nziza.
Reka rero twese duhaguruke dutambire Imana yacu. Amen.
Wote tusimame na tumsifu Mungu wetu.
Kristo unastahili kuabudiwa, kwa sababu Bwana, tukijitazama jinsi tulivyo, Bwana, acha tuseme Mungu asante kwa neema, kwa pumzi, kwa uhai ambayo Mungu umetupa. Sifa na utukufu Bwana ni za kwako, zikurudilie. Unapokaa kwenye kiti chako cha enzi, wazee 24 Bwana wakikuzunguka, tazama na sisi mbele zako Jehova, sauti zetu, midomo yetu, akili zetu, fahamu zetu, tuko hapa kwa ajili Bwana ya kukusifu, tukiona ni mengi ambayo Bwana umeyatenda kwa ajili yetu. Asante Yesu Kristo, nimeenda Bwana kukabidhi matoleo haya katika mikononi mwako. Acha Bwana bariki kila mmoja aliyenyoosha mikono yake ndani ya vitunga hivi, na yule aliyetoa kwa siri hawamjua tena wamfahamu Jehova. Hata kila mmoja Mungu wetu umupe kadiri giza alivyotoa, kwa sababu unasema waujua moyo wa mtu, e Kristo. Asante Bwana, moja ya kumi na sadaka na zile zote Mungu wetu, hata sehemu zitakapowekwa, acha Bwana zilinde Mungu wetu, na yule mwovu Ibilisi baba yangu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Tazama, imekuwa ni muda wako Mungu wangu wa kusema na taifa lako. Acha Mungu wetu Yesu Kristo, mtumishi wako Jehova, yeye ni chombo tu, atumtumie. Nimetamka kwa uweza na mamlaka, weka kala moto ndani ya kinywa chake, yeye azungumuze, bali asitumie akili zake, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu aseme na taifa lako, aseme na taifa lako. Kwa yule alikuja Bwana ni mgonjwa wa kiroho, apate kupona kupitia neno lako. Yule aliyekuwa amefungwa kupitia neno lako lipate kumfungua. Yule ambaye alikuwa Bwana amekata tamaa kupitia neno lako, Mungu la kuone wewe Mungu mzima. Bwana, nimefunga kila njia zote za anga mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana, ya kukontrol akili na fahamu za watu wako nimeziharibu katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya wababa, ndani ya wamama, ndani ya watoto wadogo, nimevunja kila hila zote za kuzimu. Unaona Yesu Kristo de Nazareti, acha tamalaki onekane kuwa Bwana wewe ni Mungu mahali hapa, ijulikane kuwa wewe ulituita. Ndio maana Bwana tuko hapa kwa ajili Bwana kusikiliza ni kipi ambacho Bwana siku ya leo utasema nasi. Asante Mungu, mtumishi wako Bwana mulinde na vita vyote ambao Mungu, mishale ya kuzimu yote ambayo Bwana wangesukuma nimeziharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana na watu wako, acha mioyo yao na fahamu yao siwe ni za kutulia kwa kusikiliza Bwana ujumbe kutoka kwako. Naomba Mungu nikiamini kwa kuwa Bwana utatenda hivyo. Amen.
Haleluya. Haleluya, shengero ry'Imana. Tugeze mu mwanya wo gufungura mu buryo bw'impwemu. Duhaye ikaze umukozi w'Imana. Imana yashimye uno munsi ko dushikana ku butumwa bwayo. Kaze mukozi w'Imana.
Imana ishimwe. Haleluya.
Amen.
Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu,
Wasalimu tena katika jina la Yesu,
kandi nongera kubaha kaze muri uno mwanya
nikiwakaribisheni katika muda huu
kugira ngo twumve amajambo y'Imana.
ili tukaweze kusikia neno la Mungu.
Imana ishimwe cyane. Numva ndyohewe, numva ndyohewe umutima,
Nina furaha, nasikia nina furaha ndani ya moyo wangu
kuko turi ahantu tudashobora gusanga ahandi hantu.
kwa sababu tuko sehemu ambapo hatuwezi kupata hiyo sehemu sehemu nyingine.
Mu mwanya urenganye turi mu ndirimbo no gutazira Imana,
Muda uliopita tulipokuwa tukimwabudu na kumsifu tukiwa katika anga hii ya kiroho,
turi muri aka karere ko muri Muhemu, uca wumva ko ata handi hantu woba.
unajisikia kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuwepo.
Nico gituma nezerwa, kandi na Dawudi yavuze ati naranezerewe bambwiye ati ingo tugende,
Ndio maana ninafurahi na Dawidi naye alisema, nilifurahi waliponiambia njoo twende tukaingie nyumbani kwa Baba,
bambwiye ngo twinjire mu ngoro y'Imana, kuko muri no hema turimwo, iyo turigezemo tumenya ko turi kwa Data,
kwa sababu ndani ya hekalu hili tunapofika tunajua tuko kwa Baba.
iyo turigezemo tumenya ko turi kwa Papa.
Tufikapo hapa tunajua tuko kwa Baba.
Ingene biryoshe abakristo abahamagawe n'Imana, ihanga ryatoranije kuba Ahantu hamwe ni ibintu bibereye kandi ni ibintu vyiza.
Angalia ilivyo vitabu. Wakristo walioitwa na Mungu, taifa lililochaguliwa Kuwa sehemu moja ni vitu vyenye furaha, pia ni vitu vizuri.
Imana ishimwe cyane kuronka ahantu aho dushengera nk'uku
Amen. Kupata sehemu ya kuabudia kama hivi
kugira ngo twumve amajambo y'Imana.
ili tukaweze kusikia neno la Mungu.
Hari abandi bahora bakorana, bakoranijwe n'umupira, bakoranijwe n'ibintu bitandukanye.
Kuna wengine wanaokusanyika, wakikusanyika kwa sababu ya mpira, wakikusanyika kwa sababu ya vitu vingine tofauti, na kuna wanaokusanyika kwa ajili ya kupigana ngumi.
Hari n'abakoranywa n'ingumu. Imana ishimwe cyane, bagashengera nyine baraba ingene abagabo bakubitana.
Yaani wanafurahia wakiangalia jinsi gani wanaume wengine wanapigana, lakini hapa tumekusanyika
Ariko uno munsi dushengeye hano kugira ngo twumve amajambo y'Imana.
ili tukaweze kusikia neno la Mungu.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Canezerwa rero nibutse ijambo ry'Imana muri Matayo 44 hajya ku murongo wa 35, havuga ngo isi n'ijuru ibyo byose bizorengana, ariko ijambo ry'Imana ryo rizobaho ibihe bidashira.
Ninafurahi sasa napokumbuka neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake 44 na mstari wa 35. Panasema kwamba mbingu na dunia yote yataondoka, lakini neno la Mungu hilo litakuwepo milele.
Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Iyo nsohotse hanze nkaraba ivyaremwe byose by'Imana n'ingene ari vyiza, nkaraba isi n'abana b'abantu ingene batembatembera hano ku isi, ibyo byose bizohera, ibyo nkunda byose bizohera, ariko ikizohagarara ibihe byose bidashira ni ijambo ry'Imana.
Nitokapo nje na kuangalia vile Mungu alivyoviumba, jinsi gani vilivyo vizuri, na kuangalia wanadamu wakitembeavyo kwenye ulimwengu, yote yataondoka, niyapendayo yataondoka, lakini kitakachosimama wakati wote wa milele ni neno la Mungu.
Kandi iryo jambo ry'Imana niryo ridukoranije hano uno munsi.
Pia neno hilo hilo la Mungu ndilo ambalo limetukusanya leo, siku ya leo.
Rero kubw'ibyo ndashimiye abakozi b'Imana bampaye uno mwanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana.
Ninawashukuru watumishi wa Mungu ambao wamenipa muda huu tuchangie neno la Mungu.
Ndicishije bugufi munsi y'abapasitori n'abaevangelisi n'abarimu n'abadiakoni n'abajenama ni benshi, turi benshi.
Ninanyenyekea chini ya uongozi wote wa kanisa, tuko wengi.
Imana ibahezagire cyane kandi ibongere imigisha.
Mungu awabariki sana. Amen. Na awaongezee baraka.
Nimunkundire tuzingurure Bibiliya zacu muri Yohana.
Munikubalie tukakunjua Biblia zetu katika kitabu cha Yohana.
Nkunda kuvuga ubutumwa niruka, ariko ni kubera ndyoherwa cyane.
Ninapenda kuhubiri nikikimbia, lakini ni kwa sababu ninafurahia sana.
Rero nimwumva mpaye niruka cyane murambwira.
Mtakaposikia ninakimbia sana uniambie.
Tugomba dusome Yohana igice ca mbere,
Tutasoma Yohana sura yake ya kwanza.
turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5,
Tutaanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
hanyuma tuza guca dusimba
Halafu tutaruka,
dusome Yohana igice ca gatatu
tutasoma Yohana sura yake ya 3
hajya ku murongo wa 15. Twese turahazi, ndibaza twohasoma n'amaso nyene ahumirije.
na mstari wa 16. Nafikiri tunaweza kusoma hata tukiwa tumefumba.
So, turasaba mwinjirisa dusomere Yohana igice ca mbere guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa 5,
Tutamuomba mwinjilisti atusomee sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
aze guca asimba asome igice ca gatatu.
Ataruka asome.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amina.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amina. Imana ihabwe icubahiro. Umutwe w'amajambo uvuga ngo uko Jambo yahinduye umuntu ni Yesu Kristo.
Mungu wetu apewe heshima yake. Kichwa cha maneno kichwa cha maneno kinasema jinsi gani neno alivyojibadilisha kuwa mtu, naye ni Kristo.
Hajya ku murongo wa mbere, ubwa mbere na mbere Jambo yariho, kandi Jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo Jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana ubwa mbere na mbere. Vyose vyaremwe nawe, mu vyaremwe vyose nta kintu na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umuco w'abantu. Uwo muco wakira mu mwiza, ariko umwiza ntiwawakiriye. Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Igice cya gatatu ku murongo wa 16 havuga ngo kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ntabwo ijambo ry'Imana rivuze ngo kubw'urukundo Imana yakunze abapasitori.
Neno la Mungu halijasema ya kwamba kwa upendo Mungu aliyoupenda wachungaji, au kwa upendo Mungu aliyowapenda walimu, au kwa upendo Mungu aliyowapenda masemashi, au kwa upendo Mungu aliyowapenda waimbaji, lakini kwa sababu ya upendo
canke kubw'urukundo Imana yakunze abarimu, canke kubw'urukundo Imana yakunze abadiyakoni, canke kubw'urukundo Imana yakunze abaririmbyi, ariko kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi.
Mungu aliyoupenda ulimwengu.
Nezerewe kubera ndi mu isi jewe,
Ninafurahi kwa sababu niko duniani.
ariko rwatumye
Huo upendo ndio uliosababisha
itanga umwana wayo w'ikinege, ngo umwizera wese.
ili kila amtumainie yoyote.
Ntabwo ijambo ry'Imana rivuga ngo uwusenga wese,
Neno la Mungu halisemi kwa kila mmoja anayeomba,
ntabwo rivuga ngo uwisonzesha wese,
na halisemi kwa kila mmoja afungaye,
ntabwo rivuga ngo uwuririmba wese,
na halisemi kwa kila mmoja ambaye ni mwimbaji,
ariko ngo uwumwizeye
bali kila amtumainie yeyote yeyote.
wese. Kuko ndashobora kuririmba ariko sindamwizeye,
Yawezekana nikawa ni mwimbaji lakini simtumaini.
ndashobora gusenga ariko sindamwizeye,
Naweza kuomba lakini situmaini Mungu.
ariko ngo umwizera wese
Lakini kwa kila mmoja ambaye anamtumainie asije akaangamia,
ntazapfe rubi, ariko aze ahabwe
bali aje apewe
ubugingo budashira.
uzima wa milele.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Aya niyo majambo y'Imana.
Haya ndiyo maneno ya Mungu.
Icyo ngiye kuvuga kuno munsi ni ijambo rivuga ngo hari ijambo Imana yavuze
Ninachokwenda kukizungumza leo ni neno lisemalo, kuna neno Mungu alilolisema kwa uhai wako.
ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane.
Amina.
Hari ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe,
Kuna neno Mungu alilolitamka kwa maisha yako.
uvyanke cyangwa uvyemere, ariko hari icyo Imana yavuze kuri wewe, kandi hari n'icyo Imana yavuze kuri jewe.
Ukubali ama ukatae, lakini kuna kile Mungu alichokisema kwako. Pia kuna kile Mungu alichokisema kwangu.
Mpora nicara nkiyumvira
Mara nyingine ninakaa na kujiuliza, je,
ati mbe niki gituma umwana w'umuntu
ni kitu gani kinachomfanya mwanadamu
akora cyane?
afanye kazi sana?
Niki gituma umwana w'umuntu
Ni kitu gani kinafanya mwanadamu
aba intatangwa mu bintu byinshi bitandukanye?
awe mtu mwenye kutokelezea kwenye sehemu zote?
Imana ishimwe cyane. Twese turi hano turakijijwe.
Wote tuko hapa tumeokolewa.
Urashobora kumbwira kuko twakijijwe cyane,
Unaweza kuniambia, lakini kwa sababu tumeokolewa sana,
urashobora kumbwira ati ni kubera Imana,
unaweza kunijibu kwamba ni kwa sababu ya Mungu, kwamba ni sababu ya Yesu.
ati ni kubera Yesu. Imana ihabwe icyubahiro.
Amen.
Ariko ndavyiyumviriye kandi
Lakini nikifikiria sana,
ego ndakunda Yesu, ariko siwo nambaye no munsi.
ndiyo ninampenda Yesu, lakini mimi sijamvaa Yesu.
Ndakunda Yesu ariko sinamuriye mu gitondo.
Ninampenda Yesu lakini sijamla asubuhi.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Ndakunda Yesu ariko ndafise umugore.
Ninampenda Yesu lakini nina mke.
Yesu ashimwe cyane.
Amen.
Urakunda Yesu ariko ntabwo ashobora kukubera umwana.
Unampenda Yesu lakini hawezi kuwa mtoto wako.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Canahura ijambo dusanga mu itanguriro,
Nikaelewa neno tulikutana katika kitabu cha Mwanzo.
igihe Imana yarema Adamu,
Mungu alipomuumba Adamu,
Imana ikivuga ati si vyiza ko uyu muntu yoba wenyene, ariko reka ndamuhe umufasha.
Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, lakini acha nimpe msaidizi.
Canibaza ati none ni kubera iki Imana yavuze ko Adamu yari wenyene kandi Imana yari kumwe na Adamu?
Nikajiuliza sasa, kwa nini Mungu alisema Adamu alikuwa peke yake na Mungu alikuwa pamoja na Adamu?
Ni kubera iki?
Je, kwa nini?
Ni kubera iki Adamu yari wenyene kandi Imana yari kumwe n'Imana?
Kwa nini Adamu alikuwa peke yake na pia Mungu alikuwa pamoja naye?
Jewe nakuze bambwira yuko mfise Imana mba mfise byose.
Mimi nimekomaa nikiambiwa ya kwamba nikiwa na Mungu nina kila kitu.
Nakuze bambwira ati wewe ntugire ikibazo kuko ufise Yesu vyose uba ubifise, ufise Imana ntaco uba ubuze.
Nilikomaa nikiambiwa kwamba usiwe na tatizo, ukiwa na Yesu yote unayo. Ukiwa na Mungu haukosi kitu.
None ko Adamu yari wenyene,
Mbona Adamu alikuwa peke yake?
canahura yuko burya imigenderanire dufise n'Imana
Nikaelewa ya kwamba mawasiliano tulionayo kati yetu na Mungu
ntabwo ari imigenderanire y'umubiri, ariko ni imigenderanire yo muri mpwemu.
sio mawasiliano ya kimwili, lakini ni mawasiliano ya kiroho.
Kandi nimba tugomba ko Imana igira icyo ikoze mu bugingo bwacu, bisaba tumanze tuve mu mubiri
Na pia kama tunataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yetu, inatubidi tuachane na kimwili
dufate iyindi position muri mpwemu kugira ngo Imana igire icyo ikoze Bwacu.
tukaingia kiroho, ili Mungu awe na kitu cha kufanya maishani mwetu.
Nayo ahandi nitwaguma mu mubiri tukitega ngo Imana igiye gukora,
Lakini tutakapobaki kwenye mwili na kutegemea kwamba Mungu anakwenda kufanya,
rizorenga turindiriye ko Imana ikora.
hapo tutangoja na tutangoja mara nyingine.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Imana ivuga ati umuntu si byiza ko yoba wenyine,
Mungu akasema mtu huyu si vyema awe peke yake, kwa sababu Mungu tumuombaye, Mungu huyu tumfahamuye,
kuko iyo Mana dusenga, iyo Mana tuzi, ntabwo dushobora kuyegamirako
hatuwezi kuegamia kwake kimwili.
mu mubiri. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Oh, sawa.
Ndiyo.
Rero
Sasa
Yohana,
Yohana,
ndamukunda Yohana kuko hari icyo Yohana yakoze Matayo, Mariko na Luka batakoze mu butumwa.
ninampenda Yohana. Kuna kitu Yohana alichokifanya Matayo, Marko pamoja na Luka ambavyo hawakuweza wao kufanya.
Yohana yagerageje kwerekana Yesu
Yohana alijaribu kumfafanua sana Yesu
kugira ngo dutahure ko uyu Yesu ari umwana w'umuntu,
ili tupate kumwelewa huyu Yesu ya kwamba ni mwanadamu,
ariko kandi ko uyu Yesu
lakini pia huyu huyu Yesu
afise kandi kamere k'ubumana.
kwamba ana tena ukoo mwingine wa kimungu.
Ego ni umuntu tuzi kandi n'umuntu babona nk'uko mpaye mbona mwarimu hano, ariko Yohana yagombye dutahure ko uyu mugabo Yesu
Ni mtu tunayemfahamu, pia ni mtu aliyekuwa akionekana kama vile ni mwanavyo mwalimu hapa. Lakini Yohana akataka tumtambue huyu mwanaume Yesu
ego n'umuntu kandi yavutse nk'abandi,
ni mtu aliyezaliwa kama watu wengine,
ariko hari ikindi kintu kiri muri we.
lakini kuna kitu kingine kiko ndani mwake.
Uyu Yesu ni Imana.
Yesu huyu ni Mungu.
Rero Yohana acagaragaza kutwereka kugira ngo tubone, atangura kutwereka ibitangaza Yesu yakoze, atangura kutwereka bwa bukwe bw'i Kanani, atangura kutwereka inkuru ya Lazaro, atangura kutwereka n'ibindi byinshi.
Yohana akajaribu kutuonyesha ili tuweze kuona, akatuonyesha miujiza Yesu aliyoifanya, akatuonyesha harusi ile ya Kana, akatuonyesha habari ya Lazaro, akatuonyesha na mengi mengine.
Mbere aca yongezako, aca avuga n'amajambo Yesu yavuze igihe yivuga.
Pia akaongezea kwamba akasema na maneno Yesu aliyoyasema pale alipojitaja mwenyewe.
Yesu avuga ati jewe ni jewe mutsima w'ubugingo, kugira ngo wewe nanje dutahure Yesu ko ari umwana w'Imana.
Yesu alisema, mimi ndimi mkate wa uzima, ili mimi na wewe tuelewe kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Avuga ati jewe ni je rembo ry'intama,
Akasema mimi ndiye njia ya kondoo, ili tukaweze kuelewa Yesu ni nani.
kugira ngo dutahure Yesu ari we. Avuga ati jewe ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, kugira ngo dutahure.
Akasema mimi ndimi njia ya ukweli na uzima, ili tukaweze kuelewa.
Yabikoze mu incuro ndwi hajya muri Yohana, kugira ngo wewe nanje dutahure Yesu ari we.
Alifanya kama mara 7 katika kitabu cha Yohana, ili wewe na mimi tukaweze kumuelewa Yesu ni nani.
Rero Yohana akiyugurura igitabo ciwe,
Lakini Yohana akafungua kitabu chake.
ubwa mbere na mbere
Mwanzo, hapo mwanzo
Jambo yariho.
neno alikuwepo.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Rica rinyibutsa itanguriro. Mbe itanguriro ritangura gute?
Linanikumbusha katika kitabu cha Mwanzo.
Itanguriro nde yonyibutsa itanguriro?
Nani anaweza kuniambia neno la mwanzo kabisa katika kitabu cha Mwanzo?
Ehe, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Aho bwa mbere na mbere hariho
Na neno. Na neno.
jambo.
Kulikuwa
Hariho imani.
Yes.
Amen.
Ubwa mbere na mbere ntege urusoma Kirundi.
Tusomee mara ya kwanza.
Ubwa mbere na mbere, ubwa mbere na mbere Imana yaremye.
Aho nyene, aho nyene, aho nyene.
Hapo hapo tu, hapo hapo.
Urakoze cyane.
Mwanzoni Mungu, mara ya kwanza Mungu.
Ubwa mbere na mbere, ehe. Ubwa mbere na mbere Imana.
Hapo mwanzoni Mungu.
Muri Yohana naho, Yohana ubwa mbere na mbere Jambo, yes.
Na Yohana naye akaandika,
Vuga bakumve ubwa mbere na mbere.
sema sana.
Jambo.
Yes.
Amen.
Ubwa mbere na mbere Imana.
Mara ya kwanza hapo mwanzo Mungu.
Ubwa mbere na mbere Jambo.
Na Yohana naye akaandika akasema hapo mwanzo Roho.
Ahantu umenga harashushe cyane, sinzi ko ari jewe.
Neno, samahani, neno.
Ariko hari icyo ngomba kurutahura gatoya.
Lakini kuna kitu ninataka mkielewe kidogo.
Hari umupasitori umwe yariko ariyigisha yitwa Timoteyo,
Kuna mhubiri mmoja alihubiri akiitwa Timotheo.
aba hariya Melbourne.
Huyu anaishi hapo Melbourne.
Yavuze ati burya rero Ndakunda ukungene ibitabo bitangura,
Akisema ya kwamba ninapenda jinsi gani vitabu vinavyoanza
kuko bitwibutsa ko mu byo dukora byose
vinatukumbusha ya kwamba katika yote tuyafanyayo tunahitaji kumtanguliza Mungu katika maisha yetu.
dukwiye gutanguza Imana mu buzima. Ndashobora kugira imigambi, ariko ubwa mbere na mbere ntanguza Imana.
Ninaweza kuwa na mipango, lakini kabla ya vyote nianzishe Mungu.
Iyo mbyutse mu gitondo, ubwa mbere na mbere ntaragira icyo nkora, ntanguze Imana.
Niamkapo asubuhi, kabla ya kufanya kitu chochote, nimwanzishe Mungu.
Iyo ntanguje urugo, ubwa mbere na mbere ntanguze Imana.
Nikitanguliza familia yangu, nitangulize Mungu.
N'aba banditsi rero nico bakoze, kuko bari gushobora kuvuga ati jewe Yohana igihe nerekwa n'Imana ahantu n'aha n'aha n'aha, canke Mose hariya mw'itanguriro rero kuvuga ati jewe Mose, uzi ibyo Mose yakoze?
Na hao waandishi ndivyo walifanya. Wangeweza kuandika kwamba mimi Yohana nilipoonyeshwa na Mungu hapa na kule na kule, ama Musa naye angeandika hivyo. Je, unajua yale Musa aliyoyafanya?
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kwa Farawo, Imana ishimwe, mwene yagiye kwa Farawo ati reka abantu banje bagende.
Kule kwa Farao alipoenda huko kasema acha watu wa Mungu waondoke.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Maze baca mu ntuze mu bugaragwa, Imana ibakorera ibintu byinshi.
Wakapitia jangwani, Mungu akafanya ajabu.
Uzi ko ivyo Mose yari gutanguza n'ivyo hariya mu itanguriro.
Najua hayo Mungu angeanzisha na hayo.
Oya, Mose igihe yandika itanguriro yari kumanza kwidonda, yari kumanza akivuga ati jewe Mose nakuye Abisirayeli hariya muri Egiputa, nkamanza nkaca mu bugaragwa, Imana igakora ibitangaza aciye muri jewe.
Musa alipoandika kitabu cha Mwanzo angejieleza mwenyewe alivyo. Mimi Musa niliwatoa Waisraeli kule Misri na nimepitia huko jangwani na Mungu alifanya miujiza kupitia mimi.
Ibyo yari kubivuga.
Si hayo angeandika.
Imana ishimwe cyane. Ndashobora guhagarara hano nkavuga ati jewe Jonasi, mwarimu wo mu rusengero rwa Redeemed Pentecost Mildura, ibi n'ibi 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 ni
Naweza kusimama hapa na kusema mimi Jonasi, mwalimu wa kanisa hili la Mildura, haya na haya na haya na haya ninaweza kuyasema.
ndashobora kubivuga. Hari icyo bimariye?
Je, yana faida gani kwangu?
No.
Hakuna.
Nabo rero baca bavuga ati ubwa mbere na mbere
Nao wakasema hapo mwanzo Mungu.
izi Imana. Yona nawe avuga ati, Yohana aca avuga ati ubwa mbere na mbere
Yohana naye akasema hapo mwanzoni neno.
Jambo. Ubwa mbere na mbere Jambo yariho.
Hapo mwanzoni neno alikuwepo.
Okay. Hari ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe.
Kuna neno Mungu alisema kwenye maisha yako.
Hari ikintu rero ngomba ndabereke, ariko ngomba nkoresha akarorero kumbure kumvikana.
Kuna kitu nataka niwaonyeshe, lakini nitatumia mfano unaoeleweka.
Imana ishimwe cyane. Abubatse hano ni bangana gute?
Wanandoa hapa ni wangapi? Ni wangapi?
Okay, aho ni sawa. Ugize tu. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Abubatse bariho, ariko kugira ngo twubake
Wanandoa wapo. Ili tuanzishe mji ama ndoa,
tutarahamagaza abashinga ntahe,
kabla ya kuitisha wale washenga,
tutaragenda mu bapasitori ngo tumanze tubabwire amajambo,
kabla ya kuwaendea wachungaji na kuwaelezea, kuna kilichofanyika.
hari icabaye. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Hari amajambo yavuzwe.
Kuna maneno yaliyosemwa.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kuko madamu ari hajya, ntabwo navyutse umunsi umwe
Mke wangu yuko pale, sikuamka asubuhi mara moja niseme nivae suti, acha twende kanisani wakatufungie ndoa.
camvuga ati reka nambare isuti, reka tugende duhagarare mu rusengero badufungire indowa. Harabaye amajambo.
Hapana, kulikuwa maneno kwanza.
Kandi sinzi abakuze barashobora kuvuga ati joya, ariko urabyibuka, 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 kandi naho mwahuriye urahibuka.
Kwa watu wazima wanaweza kusema oh, lakini unakumbuka, na mlipokutana unapakumbuka.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Harabaye amajambo.
Kulikuwepo maneno.
Inge ndababwire rero ingene vy'iwanje vyagenze.
Acha niwaambie yangu sasa yalivyoenda.
Ariko turi kuri iri, hari ijambo Imana yavuze kuri wewe.
Lakini tuko katika hili kwamba kuna neno Mungu alilosema kwako.
Twarandikana amakete,
Tulikuwa tukiandikiana
ikete, yes, barua ko nyene, letter, yes.
barua. Barua.
So kuri iryo kete rero
Katika barua hiyo,
twanditse ayo makete,
tunapoandika barua hizo,
hari amajambo kuri iyo kete.
kulikuwepo maneno aliyokuwa akiandikwa kwenye barua hiyo.
Bamwe ubu sinzi ngira bavugana ku masimu,
Wengine kwa wakati huu wanatumia ni simu,
abandi ngira ngo bakoresha WhatsApp.
wengine huenda wanatumia WhatsApp,
Ariko ubwa mbere na mbere habaho ijambo,
lakini hapo mwanzoni kulikuwepo neno,
hanyuma iyo jambo
na hilo neno
urarisohora.
unalitoa.
Rero iyo kete narisomye iriko amajambo.
Barua hiyo niliisoma ikiwa na maneno.
Rero ayo majambo aba ari kuri iryo kete
Hayo maneno yaliyokuwepo kwenye barua hiyo nilikuwa nikiyasoma,
narayasoma, ariko igihe nayasoma yaca yinjira hano mu bwenge,
lakini nisomapo hayo maneno yalikuwa yakiingia kwenye akili yangu na pia yanafika kwenye moyo.
ariko kandi akacaja no mu mutima. Ashitse mu mutima naho hari ico ayo majambo aca ahindura.
Maneno hayo yafikapo moyoni, kuna kitu maneno hayo yanabadilisha.
Imana ishimwe cyane. Uno munsi mpagaze hano kandi mpaye mvuga amajambo, kandi aya majambo mpaye mvuga ahaye abashikira,
Leo hii nasimama hapa na pia ninasema maneno, na maneno haya ninayoyasema mnayapata,
ariko naho noba inyuma y'urwo ruhome
lakini hata nikiwa nimejificha nyuma ya ukuta huo na kusema neno na kunisikia, maneno hayo yatawafikia.
nkavuga ijambo mukanyumva, ayo majambo arabashikira, kandi ayo majambo hari icyo akora muri mwebwe.
Pia maneno hayo yatabadilisha kitu kwenye maisha yenu.
Yesu ashimwe. Nohagara hanze nkahamagara ati Alex,
Nikisimama nje na kuita kwamba Alex, Alex atageuka kwa sababu amesikia neno,
aca ahindukira kuko yumvise ijambo, kandi iryo jambo hari icyo rikoze muri wewe, muri we rigatuma ahinduka.
na hilo neno limebadilisha kitu ndani mwake na kumfanya ageuke.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Rero ayo majambo mpaye ndayasoma kuri iryo kete,
Nikiwa ninasoma maneno hayo kwenye barua hii,
ncasanga n'amajambo ameze neza.
nikakuta ni maneno matamu.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ariko rero abakiri bato muze inzira nziza.
Lakini kwa vijana jaribu kutumia njia nzuri.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ariko simvuze ko iyo nzira ari mbi, kuko sinababwiye ikiri kw'ikete.
Sijasema kwamba njia hiyo ni mbaya, sijawaambia kilichoko kwenye barua.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Ariko ico nzi cari ikintu ciza.
Lakini nikijuacho kilikuwa kitu kizuri.
Ariko rero hari ikintu gitangaje.
Lakini kuna kitu cha ajabu.
Nimba mwarimu yanditse iryo kete,
Kama mwalimu ameandika barua hiyo,
Pastor Joseph arambabariye,
Mchungaji Jocelyn atanivumilia.
hanyuma nkicara hano mpaye nsoma iryo kete,
Halafu ninakaa hapa nikisoma barua hiyo.
nkasoma ati iminsi irahita vuba,
Siku zinapita mapema.
irahita yirukanka.
Zinapita haraka haraka.
Nimba mwarimu ari we yanyandikiye iri kete,
Kama mwalimu ndiye ameniandikia barua hii,
ndarisoma, ariko amajambo mpaye nsoma
nitasoma, lakini maneno niyasomayo
aho mba ndi hose ni mwarimu.
popote nilipo ni mwalimu.
Imana ishimwe cyane, kuko niwe yandikiye iri kete, kandi amajambo n'ivyumviro n'umutima
Amen. Kwa sababu yeye ndiye ameniandikia barua hii. Na maneno na mawazo pamoja na moyo,
n'ivyiwe, niwe yabisize muri iri kete.
yote hayo ni kutoka kwake, ndiye ameweka kwenye barua hii.
Rero ni kuvuga ko aya majambo n'ivyo mba ndiko nasoma vyose
Ni kwamba maneno niyasomayo yote
bi represent uyu yayanditse.
vinaonyesha yule aliyeandika.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Rero ntangura gusoma ayo majambo,
Nikaanza kusoma maneno haya,
nanjye ntangura kugira ivyiyumviro by'akazoza.
nami nikaanza kuwa na mawazo ya baadaye.
Ntanguye gusoma aya majambo, nanjye ncangira imbono y'aho nshobora kuba ndi mu myaka 5, 10.
Nilipoanza kusoma maneno haya, nami nikawa na mwelekeo wa pale nitakapokuwa kwenye miaka 5, 10.
Nsomye ayo majambo, ncambona ubuzima nshobora kubamwo mu myaka iri imbere, ariko hari uwayanditse.
Niliposoma maneno hayo, nikaona maisha ninayoyaweza kuishi ndani ya miaka ijayo, lakini kukiwepo aliyeandika maneno hayo.
Yesu ashimwe cyane.
Amina.
Ni kuvuga ko iyi Bibiliya dusoma
Ni kwamba Biblia hii tuisomayo kuna maneno,
harimo amajambo, kandi amajambo arimo n'amajambo y'Imana,
pia maneno yaliyomo ni maneno ya Mungu, lakini aliyeandika ana mawazo kwako, na pia ana vision ya pale ambapo anataka uwe na kwenye utafika.
ariko uwayanditse agufitiye ko ivyiyumviro, kandi ari n'imbono y'aho agomba ko wewe uzoba n'aho uzoshika. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ubwa mbere na mbere Jambo yariho, kandi uwo Jambo yahoranye n'Imana.
Hapo mwanzoni neno alikuwepo. Pia huyo neno alikuwepo pamoja na Mungu.
Imana imaze kurema isi n'abana b'abantu,
Mungu alipoiumba dunia na wanadamu,
ikivuga ati nta kundi no kwiyerekana kuri aba bantu
akasema hakuna jinsi njia nyingine ya kujifunua kwa watu hawa ili niwaokoe.
kugira ngo ndabatabare. Yesu acaraza, ariwe Jambo.
Yesu akaja ambaye ndiye neno.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Yesu acaba ijambo ry'Imana
Yesu akawa neno la Mungu
mu muntu.
ndani ya mwanadamu.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kandi ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo iyo ririnze risohoka rikava mu kanwa k'Imana,
Pia neno la Mungu linasema linapotoka mdomoni mwa Mungu
ntabwo risubira ku Mana ritagize ico rikoze.
Haliwezi neno hilo kumrudia Mungu bure bila kufanya kitu.
Yesu amaze kuza mu isi rero,
Yesu alipokuja duniani
aca atangura guhindura ibintu, aca atangura kutwereka imbono y'ubwami bw'Imana, aca atangura kutubwira iby'akazoza, aca atangura kutubwira iby'ibyaha n'ukugororoka, aca atangura kutubwira iby'Imana.
akaanza kubadilisha vitu. Akaanza kutuonyesha mwelekeo wa ufalme wa Mungu. Akatuambia kuhusu baadaye. Akaanza kutuambia kuhusu dhambi pamoja na utakatifu. Akaanza kutuambia ya Mungu.
Abari bagwaye barakira, Yesu abari imbohe barabohogwa.
Waliokuwa ni wagonjwa wakapata kupona, waliokuwa ni wafungwa wakafunguliwa, mpaka akafa msalabani kwa sababu ya upendo Mungu aliyoupenda ulimwengu.
Yesu ashimwe cyane. Ndetse no kudupfira ku musaraba, adupfira ku musaraba kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi. Iryo jambo rero cyatangura gukora, iryo jambo ritangura kuvuna.
Neno likaanza kufanya, neno likaanza kuvunja.
Yesu ashimwe cyane.
Amina.
Ibyari byaratunaniye kera, Yesu arabivunagura.
Yaliyokuwa yametushinda zamani, Yesu akavunja vunja.
Ibyari byaratugoye, Yesu abikura muri twebwe.
Yaliyokuwa yametusumbua, Yesu akayaondoa kwetu.
Yesu ashimwe. Abari imbohe barabohogwa kubw'ijambo ry'Imana.
Amina. Waliokuwa ni wafungwa wakafunguliwa kwa sababu ya neno la Mungu.
Hari ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe, mbe wowe urizi?
Kuna neno Mungu alisema kwa ajili ya maisha yako. Je, unalifahamu?
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Hari ijambo.
Kuna neno.
Niwiyumvire Yesu ye Imana
Sikiliza, Mungu
gutanga umwana wayo w'ikinege kubera wewe.
kumtoa mwanawe wa pekee kwa sababu yako.
Imana ishimwe cyane. Kubera wewe,
Kwa sababu yako.
kubera urukundo igufitiye.
Kwa sababu ya upendo Mungu alionao kwako.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Rero natanguye mvuga ngo
Nimeanza nikisema ya kwamba
ati burya nimba hari ikintu umuntu wese yipfuza
kama kuna kitu kila mwanadamu anakihitaji
ni kuba afise umutima wuzuye.
ni kuwa na moyo ambao umetulia ama umejaa.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Umwe wese kuba afise umutima wuzuye.
Kila mmoja kuwa na moyo ambao unatosha ama unajaa.
Ariko ni kubera iki tubura amahoro?
Lakini kwa nini tunapokosa amani?
Ni kubera iki
Kwa nini
hari ibihe umenga imitima yacu irahobahoba?
kuna wakati mioyo yetu inakuwa myepesi?
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Mbe wowe uzi ibanga aho riri?
Je, unajua siri ilipo?
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Wowe uzi ibanga ry'iterambere aho riri?
Unajua siri ya maendeleo ilipo?
Wowe uzi ibanga ryo kuronka byose aho riri?
Je, unajua siri ya kupata yote ilipo?
Wowe uzi ibanga ryo kugarura mu muryango n'abana bawe aho riri?
Je, unajua siri ambayo inaweza kukurudisha kwenye familia yako na watoto wako ilipo?
Wowe uzi aho ibanga ry'ibyo ukeneye riri?
Je, unajua siri ya yale unayoyahitaji lilipo?
Turisanga hano
Tunalikuta ni hapa katika neno la Mungu.
mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Hano mu ijambo ry'Imana
Hapa katika neno la Mungu.
niho dusanga iryo banga.
Hapo ndipo siri ilipo.
Kuko nk'uko navuze ubwa mbere na mbere,
Kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzoni,
ego Yesu ntashobora kubera umwana,
ni kweli Yesu hawezi kuwa mwanao, lakini anaweza kukupa mtoto.
ariko arashobora kumuguha. Egome Yesu ntabwo ashobora kubera imodoka,
Yesu hawezi kuwa gari lako,
ariko arashobora kuyiguha.
lakini anaweza kukupa gari.
Egome Yesu ntashobora kukubera umugabo, ariko arashobora kumuguha.
Ndiyo, Yesu hawezi kuwa mume wako, lakini anaweza kukupa mke.
Yesu ntashobora kubera umugore, ariko arashobora kumuguha.
Yesu hawezi kuwa mke wako, lakini anaweza kukupa mke.
Yesu arakiza, kandi ijambo ry'Imana riri n'ububasha.
Yesu anaponya. Pia neno la Mungu lina uwezo.
Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Ariko ibanga riri hano
Lakini siri iko hapa
mu ijambo ry'Imana.
katika neno la Mungu.
Hari umushakashatsi
Kuna mtafiti mmoja
mu bya theology
katika mambo ya kimungu ambaye ni Paulo.
yitwa Paulo, yagize icyo avuga ku bijanye n'amajambo y'Imana.
Alipata na cha kusema kuhusu neno la Mungu.
Yavuze ngo ijambo ry'Imana
Alisema neno la Mungu
si inkuru gusa y'Imana,
siyo habari tu ya Mungu,
ariko ijambo naho Imana ubwayo
lakini neno ni pale Mungu mwenyewe anapojionyesha ama onekana
igaragara kubayakira n'imitima yabo yose.
kwa wanaompokea na mioyo yao yote.
Yesu ashimwe.
Amen.
Ijambo ry'Imana ntabwo ari inkuru gusa,
Neno la Mungu sio habari tu,
ariko harimo ubushobozi mu ijambo, harimo ubugingo mu ijambo, hari ibyo ukeneye byose mu ijambo.
lakini kuna uwezo katika neno, kuna uhai katika neno, kuna yale uyahitajio katika neno.
Ariko ku muntu afise
Lakini kwa yule aliye na bidii ya kumjua Mungu na moyo wake wote.
iryo shaka ryo kumenya Imana n'umutima wiwe wose, Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Kuko niwinjira mu ijambo ry'Imana,
Kwa sababu utakapoingia kwenye neno la Mungu,
hari ayandi miruru umanza ukambara.
hapo kuna mboni nyingine ambazo unatakiwa kuzivaa.
Ntabwo mva gusoma uku nyene, kuko ndabisomye uku nyene ntabanje kuja ahandi hantu,
Siwezi kusoma hivi hivi kwa sababu nikisoma hivi hivi bila pasipo kwenda sehemu nitasikia kama habari tu, na hayatonijenga hata kidogo, hayatoniweka hata sehemu fulani hapana.
ndabyumva nk'inkuru gusa, nta nuko binyubaka, ntaho binshikana. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ariko winjiye muri mpwemu, kuko nimba ugomba ubucuti n'Imana bigomba bube muri mpwemu,
Lakini ukiingia kiroho, kwa sababu kama unahitaji mawasiliano na Mungu ni lazima uwe na roho, na roho wa Mungu anakufunulia
mpwemu w'Imana araguhishurira icyo Imana igomba kuvuga kuri wewe.
kile Mungu anachotaka kukizungumza kwako.
Hari ijambo Imana yavuze kuri wewe,
Kuna neno Mungu alilolisema kwako,
hari ijambo Imana yavuze kuri jewe.
kuna neno Mungu alisema kwangu.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ineza yo kumenya ijambo Imana yavuze kuri jewe,
Vizuri ya kujua neno Mungu alilolisema kwangu,
iyo Satani aje
shetani ajapo na kunijaribu, namwambia
akangerageza, canamubwira ati kuko nzi imigambi Imana ifitiye kuri jewe,
kwa sababu ninafahamu nia Mungu alionayo kwangu ni mpango mizuri,
ari imigambi myiza, atari imigambi yo kunyica,
sio mpango ya kunipotezea uhai,
ariko ari imigambi inteza imbere.
lakini ni mipango ya kuniendeleza.
Imana ishimwe cyane.
Amina.
Iyo ninjiye mu majambo y'Imana
Ninapoingia katika neno la Mungu
nkamenya icyo Imana yavuze kuri jewe, ntahura yuko atankota yose,
na kujua kile Mungu alichokisema kwangu, hapa ninaelewa kwamba hakuna upanga wowote, amen, utakaosimamishwa ama simama kwa ajili yangu.
Imana ishimwe cyane, izohaguruka anje. Imana ishimwe cyane.
Amen.
Iyo menye icyo Imana yavuze kuri jewe,
Nijuapo kile Mungu alichokisema kwangu,
ntahura yuko nzohagarara no ku masikopiyo
hapo ninaelewa ya kwamba nitawakanyaga hadi nge pamoja na nyoka,
hamwe no ku nzoka, kandi ataco nzoba, kuko nzi icyo Imana yavuze
pia sitokuwa chochote, kwa sababu ninafahamu kile Mungu alichokisema kwangu.
kuri jewe. Imana ihabwa icubahiro.
Amina.
Reka duhaguruke.
Acha tusimame.
Hari ijambo Imana yavuze kuri wewe, hari amabanga Imana yifuza kuguhishurira, ariko ntabwo uzoyamenya utinjiye mu ijambo ry'Imana.
Kuna neno Mungu alilolisema kwako. Kuna siri Mungu analotaka kukufunulia, lakini hautajua bila kuingia kwenye neno la Mungu.
Ego, Yesu ntabwo akiri kumwe natwe mu mubiri, ariko ibyo yakoze byose n'ibyo yavuze byose biranditswe hano mu ijambo ry'Imana.
Yesu hayuko pamoja nasi kimwili tena, lakini yote aliyoyafanya na yote aliyoyasema yameandikwa hapa katika neno la Mungu.
Naho iwawe kwinjira mu Mana, kwinjira mu ijambo ry'Imana, kugira ngo umenye icyo Imana igufitiye, kugira ngo umenye imigambi y'Imana ku buzima bwawe.
Ni upande wako sasa kuingia kwa Mungu, kuingia katika neno la Mungu ili uweze kutambua kile Mungu alichonacho kwako, ili uelewe mipango ya Mungu kwa maisha yako.
Nutinjira mu ijambo ry'Imana uzobaho uko nyene, kumbure uhushe n'ivyo Imana yaguteguriye, kuko utigeze ubona.
Endapo hautaingia kwenye neno la Mungu, utaishi hivyo hivyo na utayakosa yale Mungu aliyokuandalia,
Urazi kugenda utazi aho uriko uraja, ata mapu ufise, ata mazu.
kwa sababu unajua unapotembea bila kujua unapoelekea bila mpango.
Mildura ni ahantu hatoyi, ndazi aho umwe wese aba,
Mildura ni kijiji kidogo, najua kila mmoja anapoishi.
ariko iyo ugiye ahantu utazi iyo uhaye uja, ugenda utomboza, urakata ino, ukagenda ino, ugasanga iyi nzira ntahija, ukaca ugaruka ino, ukagaruka aha naho, ugakata, ugasanga iyo nzira ntahija, ugenda uzunguruka, ugenda uzunguruka.
Lakini unapoenda sehemu bila kujua uelekeapo, unaenda ukijaribu jaribu, unakata njia za huku, unakuta njia hii haiendelei, unarudi, unarudi na huku, unakata kona, unakuta njia hiyo haina mwelekeo, unaenda ukikata makona.
Ariko iyo winjiye mu ijambo
Lakini unapoingia kwenye neno la Mungu,
ry'Imana, Imana ikikwereka ko ubwa mbere na mbere itararema n'ikintu na kimwe yari ikuzi, wari mu vyiyumviro vyayo.
Mungu anakuonyesha kwamba hapo mwanzoni, kabla ya kuumba chochote, Mungu alikuwa anakufahamu. Ulikuwa kwenye mawazo ya Mungu.
Ntabwo uri hano nkaho umenga nitomboza canke agisida, ariko Imana yaraguforomye neza uko nyene uri, ikuzi kuva kera utarabaho no kubaho.
Hauko hapa kwa bahati mbaya, lakini Mungu alikuunda vizuri hivyo hivyo ulivyo, akikujua tangia zamani, haujakuwepo bado.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ariko winjiye mu ijambo ry'Imana uca ubibona ukabimenya, ndetse ukaca umenya n'aho Imana igomba gushika, ukaca umenya n'imigambi Imana igufitiye.
Lakini ukiingia kwenye neno la Mungu, hapo unayaona na kuyatambua, na kisha unajua pale Mungu anataka ufike, na unajua mipango Mungu alionayo kwako.
Hari igihe mpora nicara hano nkarira, nkavuga ati uyu muntu by'ukuri yomenye imigambi Imana igufitiye, uyu muntu by'ukuri yomenye aho Imana igomba kwaba, akabanza akaza akegera Imana, akinjira mu vy'Imana.
Kuna wakati ninakaa hapa na kupatwa na machozi, mtu huyu kweli angejua mipango Mungu alionayo, mtu huyu angejua pale Mungu anataka awe, na kumkaribia Mungu na kuingia kimungu.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kaze Pastor David.
Karibu mchungaji.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Imana ihezagire umukozi.
Mungu ambariki mtumishi.
Tugiye gusenga Imana.
Tunakwenda kuomba Mungu.
Imana idufitiye imigambi myinshi,
Mungu ana mipango mingi kwetu.
twebwe abana b'abantu ntitubizi, tuca twihebura tukiganyira.
Sisi wanadamu hatujui. Tunakata tamaa na kuanza kulia.
None tugomba duhe kaze abantu bumva
Tunawakaribisha wale
ko Imana yobandanya ibana nabo,
ambao wanahitaji Mungu aendelee kuishi nao na kuwakumbusha mipango mizuri Mungu alionayo kwao, na wao wawe na matumaini mengine mengi,
ikabibutsa imigambi myiza ibafitiye, nabo bakagira ibindi vyizigiro vyinshi, bakizera ko kubaho kwabo kuri mu maboko y'Imana,
wawe na imani ya kwamba kuishi kwao kuko mikononi mwa Mungu, wawe na imani ya kwamba hakuna mwanadamu aliye na nguvu kwa maisha yao,
bakizera ko ata mwana w'umuntu afise ububasha ku bugingo bwabo, kandi bakizera ko iyo Mana yabaremye ari yo ihindura vyose.
na pia wawe na imani ya kwamba Mungu aliyewaumba ndiye anayebadilisha yote.
Ashike hano dusenge.
Karibu tuombe Mungu.
Ntabwo Imana ikangwa ngo ikibazo ngo ni kirekire,
Mungu hatishiki eti tatizo ni kubwa.
ngo urumva, ntabwo Imana ibanza guharura burya duharura tukiha ikiringo,
Mungu hahesabu kama vile sisi tunahesabu, lakini
ariko ishaka wewe kuyiha agaciro, umenye ko uko yari ejo n'uyu munsi ni kwiri.
Mungu anataka wewe umpe thamani, ujue ya kwamba alivyokuwa jana na leo ndivyo alivyo.
Wewe urira mu mutima,
Kwako wewe ambaye unalia moyoni,
wewe igihe cose ata mahoro uronka.
wewe kwako ambaye haupati amani moyoni mwako.
Erega hariho abantu umenga bikoreye inosi.
Kuna watu ambao wanatembea ni sawa wamebeba dunia nzima.
Je naravuze, hariho abantu umenga bikoreye ibibazo vy'ingwara.
Mimi nisema unakuta watu ni kama wamebeba matatizo ya magonjwa.
Urumva ivyo bintu vyose bigatumbera iwabo, ukamenga nibo baranguye ingwara,
Yaani unakuta matatizo yote yanaelekea kwao kama wao ndo walilangua magonjwa.
ukamenga nibo baranguye ibigeragezo.
Unakuta ni kama wao ndo walilangua majaribu.
Ngo hano dusenge, twirukane ivyo byose bikuremereye.
Njoo hapa tuombe Mungu. Tufukuze hayo yote ambayo yanakulemea.
Yesu arashoboye.
Yesu anaweza.
Amen.
Amen.
Iri rimwe gusa arashoboye.
Leo hii mara moja tu anaweza.
Abakozi b'Imana shika imbere.
Watumishi wa Mungu fikeni hapa.
Neza.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Uwiteka Imana, Imana ikomeye kandi Data Imana atawuhwanye nawe, umurango nk'uyu, umurango w'igiciro, reka tuwite uw'igiciro kuko turi imbere zawe.
Amina.
Nta gifise agaciro nkawe ndetse mu isi no mu ijuru, nta n'ikizigera kinabaho Uhoraho Imana, kuko mu byo twiboneye no mu byo duhamisha imitima yacu n'ibitekerezo byacu twabonye yuko uri Imana ikomeye.
Amina.
None Mwami, ngo igihe cyose n'igihe cyaco musiguzi yarabivuze. None Mwami Data, buno bwoko buteye intambwe buvuga ngo imitima yacu ngo iragomba kugendana nawe Uhoraho Imana muri byose. None Mwami Data, reka ndakwereka umupapa afukamye hano, reka ndakwereka umumama afukamye hano, reka ndakwereka inkumi n'imisore baje imbere y'inyonga zawe bashaka ubutabazi. Mu izina ryawe ryera Yesu Kubw'imbaraga zawe, reka dusabe ziriya ngabo z'abamarayika zibakoreho.
Haleluya.
Umwe wese Mwami Databuja bivanye n'ico yifuza, umwe wese bivanye n'iyo ugomba kumwerekeza, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, babona ikiganza cawe no gutabarwa Mwami. Ngwego Data, ngo waduhaye uburenganzira bwo guhonyanga esikorupiyo, ndetse by'ukuri Papa no kwatura ugakora, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo. Tanga amahoro mu buryo bwose butandukanye buno bwoko bwawe, bagire neza Uhoraho Imana, n'ivyo byose bibagora, n'ivyo byose babera intambamyi, n'ivyo byose bashikamo bakazazanirwa muri no bugingo, kandi uhari Yesu Kristo, ivyo bitsindwe. Ego Mwami, umukozi wawe wamutumye aratubwira ngo wewe ntushobora kutubera ibibi mu mubiri, ngo ariko Papa ngo urabiduha, baha ivyo bifuza. Ahasigaye Mwami baze babigendere kuko bikomoka iwawe. Uzubarinde Mwami Data ujisa n'akanya by'ukuri Papa kuzibagira kino gitangaza gikozwe kuno munsi, ndetse iyo bazoshika kizoba igishinga nta kidasanzwe, ngo twarumvise ijambo, iryo jambo riradukiza. Niyo mpamvu kubw'uno munsi tukwamamaza Uhoraho Imana. Sino gutotesha amagambo menshi kuko uri Imana, ivyo tugusabe tukwize kuri Imana ikomeye, rya zina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Tugiye gusenga kubw'abagwayi.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa.
Abagwaye mugume hano.
Wagonjwa mbaki hapa.
Wowe ufise uwugwaye mu muryango,
Kwako wewe ambaye una mgonjwa kwenye familia, fika hapa mbele tuombe pamoja.
shika ngaha dusengane nawe. Yesu Kristo arashoboye.
Yesu Kristo anaweza.
Turazi ko atana kimwe kimunanira.
Tunajua kwake hakuna kimshindacho.
Wowe ugira ukwizera, ibisigaye ni ivyiwe.
Wewe uwe na imani tu, mengine Mungu atafanya.
Bwana aliyekimbilia kwako hakurudi kama jinsi alivyokuwa.
Amina.
Lakini imani ndiyo chanzo cha mtu kupata kupona.
Haleluya.
Nikitazama maandiko yako matakatifu, yule mama ambaye alizunguka kwenye madokta na madokta, Bwana hakupata msaada, kwa sababu nafasi akili za mwanadamu zinaishia ndipo za kwako zinaanzia. Alipoteza pesa nyingi akihangaika, lakini msaada hakuipata. Lakini alipovumbua ya kuwa kwako ndiyo likimbilio, ndiyo ondoleo ya kila kitu, alisema leo atakugusa. Tazama moyo ya ubaba, imani yake ipate kukugusa unapokaa kwenye kiti chako cha enzi, iliyokuwa magonjwa ndani mwake apate kupokea neema ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Izina rya Yesu. Ego. Haleluya.
Naamini neno lako Bwana linatenda, linafanya. Tazama ndani ya mama huyu, acha Bwana, mwambie imani yatosha, mwambie imani inaweza kuongoa milima na mabonde yote yanatoweka.
Amina.
Hata Bwana mama huyu, imani tu ndiyo chanzo Bwana cha kupona.
Haleluya.
Acha mama huyu apokee neema ya uponyaji na kufunguliwa kwa lile jambo limeshindikana kwa wanadamu, kwako Bwana linawezekana. Sante Bwana, baba huu Jehova, acha Bwana muone Mungu wetu, ile ambayo Mungu kwake haina jibu, kwako kuna jibu, kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Kama uko Alfa na Omega kwa yale ambayo Bwana inamsumbua, acha Bwana yote iondolewe kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Bwana, tazama ndugu mpendwa, unamjua vema Mungu wetu. Kijana huyu ana kazi mingi atazifanya mbele zako, ile ambayo Bwana inamsumbua, acha Bwana uwe ni solution kwa ile ambayo yeye ameona Bwana yeye hawezi. Acha Bwana kwenye chumba cha mbinguni, wale madokta, wale malaika wanaohusika na kutibu, acha wamtibu kijana huyu yale ambayo ni magonjwa ambayo haionekana kwa macho ya mwanadamu na ile ambayo inaonekana kwa macho ya mwanadamu, acha Bwana apate kupona katika jina la Yesu Kristo.
Ego. Izina rya Yesu. Haleluya.
Tazama Bwana, mtumishi wako amjua vema, Ile ambayo inamsumbua usiku na mchana, iwe yeye iwe ndani ya familia. Bwana, mimi naamini waweza, naamini Bwana waweza, hakuna kinachokushinda. Asante Yesu Kristo. Nakumbuka Bwana, wanadamu waliposema Bwana, mimi siwezi kupona, waliongea, madokta waliongea, lakini imani ilinituma kusema Bwana, wewe hakuna aliyekimbilia kwako karudi hivyo. Nilipoamini tu Bwana nilipata kupona. Imani yangu na imani ya ndugu huu Bwana, zote tuweze kusanya ili Mungu upate kutenda jambo ndani ya ndugu huu, apokee neema hiyo. Na kwa wale waliopo manyumbani, acha Bwana wapate kupona yote ambayo Mungu wetu ilikuwa ni kinyume na mapenzi yako.
Izina rya Yesu Kristo tubagendagendere abari mu bitaro Mwami, umuryango wa Moshe, mu izina rya Yesu nabo bashike kubagirire neza, n'abandi batari bakeya Mwami tubavuga amazina, ubakoreko Mwami aho bari mu bitaro, ubashoboze muri byose mu izina rya Yesu.
Neema yako Bwana itende kazi, na magonjwa yote ilikuwa imepandikizwa ndani ya ulimwengu wa giza, nimeyapiza katika jina la Yesu Kristo. Iachilie taifa lako, iachilie watu wako katika jina la Yesu Kristo. Yote nayapiza iende mbali na familia hizi na hata ndani ya familia yangu, katika jina la Yesu Kristo naomba Bwana nikiamini, amen.
Urakoze kuri Imana, uhabwe icubahiro izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.
Imana ibahe ukwizera, mugendane ukwizera kwayo.
Mutembee na imani yenu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya shengero ry'Imana.
Amen.
Tugeze mu mwanya wo kurangiza porogaramu uyu munsi, ariko mbere yuko turangiza uyu mwanya.
Tunakaribia muda wa kumaliza programu ya leo, lakini kabla.